A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi yetu ya leo inasema an Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bikhair adkhalahu Allahu aljanna. Faqulna wa thalatha qala wa thalatha. Faqulna wa ithnani qala wa ithnani. Thumma lam nas'alhu anil wahid. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Waislamu baada ya Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhuma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, ayyuma muslimin, muislamu yoyote, shahida lahu arba'atun bikhair, atakayeshuhudiwa na watu wanne, bikhairin, kuwa ni mtu mzuri, kuwa ni mtu mwema, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Umar anasema fakulna, tukauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa thalatha, iwapo watakuwa ni watu watatu watakaomshuhudia huu mtu? Qala wa thalatha, akasema hata kama ni watatu. Fakulna, akasema Umar, tukamuuliza tena, wathnani, ikiwa ni watu wawili? Qala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wathnani, hata kama ni watu wawili. Kisha akasema Umar, lam nasalhu anil wahid, hatukumuuliza kuhusu mtu mmoja. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari. Ndugu msikilizaji, kuwa na mahusiano mazuri na watu, kuwa ni mtu mwema unapokaa na watu, kaa vizuri na majirani zako, kaa vizuri na watu ambao hata kama hauwajui, lakini kaa nao vizuri. Si lazima iwe ni tumbo yako. Hao ndio watakao kushuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtu mwema, ukiishi naye kwa uzuri, ukiwa unasaidia watu. Na tunaona hapa ushuhuda huo ni ushuhuda ambao Mwenyezi Mungu anajua nyoyo za watu ni za kweli, si za kirongorongo, si za ghish, si za kiporojo, si za kupanga. Ni ushuhuda wa kweli, wanamkujua wewe. Yani mtu akisema huyu mtu anafanya hivi na vile, hakuna mtu anakubali. Kwa sababu gani? Wanajua tabia zako, wanakujua ulivyo, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu wa ihsan, ni mtu wa roho nzuri na watu. Ukikutana na mwenzako mpe uso mzuri, uso wa tabasamu. Akiwa na tatizo msaidie, hata kwa maneno. Kesho atakushuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi. Lakini isiwe ni kinyume tunavyoishi maisha ya kisasa, dunia ya kileo, watu kutumia ujanja, ufikiri ya kwamba Mwenyezi Mungu hatajua, mkajipange eti watu wanne wanatoa ushahidi, huyu mashaallah, huyu mtu mzuri kweli kweli, huyu mtu ni mtu mwema kabisa, huyu mtu. Kumbe mmepanga eti watu wanne watoe ushuhuda kama huo ili ionekane ya kwamba huyu mtu mashallah ni mzuri na Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Kwa Mwenyezi Mungu hamna ujanja huo. Mwenyezi Mungu anajua ma tukhfi sudur, yaliyofichikana ndani ya nyoyo zetu anajua. Mipango yenu mkifanya anawaona. Kwa hivyo kwake hakuna ujanja, ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda ambayo umetoka na ikhlas. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamuingiza mtu kama huyo peponi kwa ushuhuda kama huo. Ndugu msikilizaji, kufikia hapo tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.